Jambo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Leo tunataka tuangalie sifa za majike bora, namna unavyoweza kujipatia majike bora kwa ufugaji wa nguruwe. Na hii kwa kuangalia majike bora ndipo unapoweza kupata faida katika ufugaji wa nguruwe. Sasa sifa ya kwanza, unapokuwa ukichagua jike, lazima uangalie jike ambalo lina kiwele kikubwa. Tunapozungumza kiwele kikubwa, maanake tunamaanisha awe na matiti yanayoanzia kuanzia 10 mpaka 14. Maana yake huwa tunasema nguruwe ana uwezo wa kuzaa watoto kulingana na idadi ya matiti yake. Kwa hiyo ukichagua jike ambaye ana matiti madogo, tafasiri yake ni kwamba utapata pia watoto wadogo. Na tunaangalia tukisema kwamba faida za nguruwe wakati mwingine zinapatikana katika uzazi. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza ambayo unatakiwa kuizingatia. Sifa ya pili, nguruwe jike lazima awe na uwezo wa kunyonyesha watoto, yaani uwe na nguruwe ambaye ametulia, ana uwezo wa kukaa na watoto na kuwanyonyesha vizuri. Ikumbuke kwamba nguruwe ni wanyama wakati mwingine wakorofi, kwa uwezo wa kula hata vitoto vyake. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuzingatia sana unapokuwa unachagua jike bora. Sifa ya tatu ambayo unatakiwa kuiangalia, unatakiwa uangalie nguruwe ambaye ana uwezo wa kula chakula. Kwa namna nyingine huwa tunasema awe ni mlafi, yani ana uwezo wa kula chakula kwa kukikamata kamata, kwa sababu ulaji wa chakula ndio utamfanya nguruwe aweze kuwa na uwezo wa kukua na kuzaa vitoto vyenye afya bora. Hiyo ni sifa nyingine ambayo unapaswa kuiangalia unapokuwa unachagua jike mzuri. Sifa ya nne, lazima jike huyo awe ni jike ambaye ana afya bora, hana ulemavu na ana afya ambayo ni nzuri, miguu yake iwe imenyoka na ina uimara wa kutosha, na hapo tunasema utaweza kujipatia vitoto vyenye afya bora kabisa. Sifa ya tano, lazima uangalie nguruwe ambaye anatokana na ukoo wenye kuzaa watoto wengi, na huwa tunasema tabia hizo huwa zinarithiwa na ukoo kutoka ukoo mmoja hadi ukoo mwingine. Kwa hiyo ukichagua nguruwe kutoka kwenye ukoo ambao unazaa watoto wachache, tafasiri yake ni kwamba hata yule unayemchukua atakuwa na uwezo wa kuzaa watoto wachache. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hizo tabia ili uweze kujipatia faida katika ufugaji wa nguruwe. Sifa nyingine ya sita, lazima uchague nguruwe ambaye ana magonjwa. Ikumbuke kwamba ukichagua nguruwe mwenye magonjwa atakuwa akitoa watoto ambao hawana afya bora. Na wakati mwingine tunaangalia kwenye ufugaji kama mbegu unayokwenda kuichukua unachukua kwa mtu ambaye hakuwatunza vizuri, maanake kuna uwezekano mkubwa jike lile likawa na magonjwa kama vile minyoo. Na minyoo huwa ni wadudu wanaoweza kusumbua na ambao wanaweza pia kuambukizwa na kusababisha watoto wanaozaliwa kuwa na afya bora.
Nikushukuru sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Nemi TV kwa kuwa pamoja nami tangu tulipoanza kipindi hiki. Basi kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia TV yetu, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare na kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu tunapokuwa tumeziposti. Basi nikutakie ufugaji mwema na asante.